Niseme Laikipia County, kijiji yetu inaitwa Laikipia. We are one village called Laikipia and we are one village called Kenya. Tafadhali niombe, Laikipia tumekuwa watu wa amani, watu wa furaha na hatutaki ukabila iletwe katika kaunti yetu. Mimi naomba kama mama county na nalilia hao watoto wangu. Ile kwaya tuko nayo, wamama wa Shua walituimbia hapa, kabila zilikuwa zimejaa hapo ndani. Umuthi uyu nirio tugwitikira mundu aturirikania wi Mugikuyu, wi Muturukana, wi Mupokot. Huku majority leader Ekiru anaongea Kikuyu mzuri kuniliko. Chebet anaongea Kikuyu mzuri kuniliko. Hivyo ni kusema sisi ni watu wa moja katika kaunti ya Laikipia. Niseme pia kukataa kukubaliana na viongozi tuongoza na unatuonyesha vile tunahitaji kuwa viongozi wazuri na viongozi ambao wataendeleza hii nchi yetu. Spika, hata siku ya leo nikushukuru. Si sisi tumekualika huku. Wewe uliniambia Father Mwai alikuwa rafiki wako sana, na ukasema siku ya leo unakuja kumshikilia ili aendeleze kanisa. Asanti sana Spika, juu hiyo ndio urafiki ya ukweli. Kana ndagiretwire? Si hata angesema Father Mwai ameenda, akose kukuja. Asanti sana Spika kwa hayo, na nimalizie kwa kukuambia, even you in your hour of need, utajua watu wa Marmanet watakukumbuka na watakumbuka vile uliwashikilia, na pia wao watakushikilia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bunge, yeye hunishika mkono. Asanti sana Spika. Na pia Majority Leader. Majority Leader, nakushukuru kabisa kwa sababu mimi kama waziri wa Investment, Trade and Industry, unanionyesha mwelekeo ambao unafaa wa kisheria, na siwezi lala nikiwa na shida, kwa sababu nitakupigia, utapatia mimi mwelekeo. Women Rep, biashara haipendi maneno mingi, tuendelee kuwa pamoja ili biashara iendelee kukua. Pia watu wa nyumbani nawashukuru, mumeendelea kutuombea, kutupenda, na tutashikilia hapo ili pamoja tuimarike. Nikimaliza, muniruhusu.